Vitendo vya utekaji kwa watoto, ulawiti na ubakaji ndivyo ambavyo vimeileta mbele ya waandishi wa habari Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili kuzungumza na kujua ni mikakati gani ambayo wameiweka ili kuhakikisha kwamba vinapungua ama vinakomeshwa kabisa. Siku za hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa ripoti za matukio ya utekaji, ulawiti na ubakaji kwa watoto ambazo zimefanya jamii kubaki njia panda, wasijue cha kufanya ili kukomesha shida hiyo. Mikoa ambayo inatajwa kuathirika zaidi na matukio hayo ni Dar es Salaam na Dodoma, ambapo taarifa hizo zimewashtua vichwa mawaziri watatu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Katiba na Sheria na Mambo ya Ndani, ambapo wameamua kufanya ziara katika maeneo ambayo yameathirika zaidi siku za hivi karibuni, Temeke ikiwa ni miongoni mwa maeneo hayo.
Mambo haya yanaanzia nyumbani. Yanaanzia nyumbani kivipi? Sisi wazazi tuna kawaida ya kuwadampo watoto. Alafu sasa hivi tuna utaratibu wa watoto wadogo tu kuwapeleka shule. Basi akijua tu kujisaidia mwenyewe nyumbani anarudi yeye mwenyewe. Watu hawafuatilii watoto wao.
Tuanze kukinga. Tunaweza kukinga uhalifu usitokee, lakini pale tunaposhindwa kukinga, basi tutatibu tatizo hilo. Na ndio maana sisi Wizara ya Katiba na Sheria tumeweka sheria, wale wenye ardhi na amani na ulinzi, basi tutakuwa na sehemu maalum ya kuwahifadhi ili wananchi wengine waendelee kuwa na amani.
Hivyo kamati mnakuwa mko mbali na mapambano haya.
Mkutano huu baina ya wananchi na mawaziri watatu ndio ambao umezaa mikakati iliyowekwa bayana na waziri wa mambo ya ndani ya nchi wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam.
Kuongeza elimu kwa umma kuhusu utoaji wa malezi bora na ulinzi wa watoto. Kwenye hili tutaongeza nguvu zaidi kwa jamii, kwa polisi kata nchi nzima kufikia na kutoa elimu kwa wananchi kwa urahisi. Tutaimarisha doria za mara kwa mara na kutoa kipaumbele kwenye taarifa wezeshi kutoka kwa wananchi wema. Hii ni pamoja na kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa haraka pale na matukio kama hayo yanaporipotiwa Jeshi la Polisi. Vile vile tutaharakisha uchunguzi wa kesi zote za watuhumiwa ambao watabainika kujihusisha na masuala ya unyanyasaji kwa watoto ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa haraka.
Aidha, wamesisitiza hawatafumbia macho vitendo vya ukatili kwa watoto, huku wakipigia msumari kwa kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote ambao watabainika kufanya hivyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.